Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko duniani. Tuko hapa na taarifa ambayo imeweza kutufikia sasa hivi na sisi tukasema si mbaya, wacha tuwasogezee na Together waweze kuisikia. Ni kwamba mbunge wa jimbo la Kisesa aliyemaliza muda wake Luhaga Mpina huenda safari yake ya kuwakilisha wananchi wa Kisesa ikafikia tamati ndani ya Chama cha Mapinduzi mwaka huu baada ya vikao vya mchujo kwa ngazi ya wilaya ya Meatu na mkoa wake wa Simiyu kumtupa nje ya mbio za kuwania kuteuliwa na CCM kupeperusha bendera kwenye nafasi ya ubunge katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu. Vyanzo vya kuaminika kutoka ndani ya kikao cha kamati ya siasa ya CCM mkoa wa Simiyu vimeitonya Jambo TV. Mpina, mbunge machachari ndani na nje ya bunge aliyejipatia umaarufu kwenye takribani miaka 5 sasa, kwa niaba ya kwamba kwa kuibana serikali ndani ya bunge na hata nje ya bunge kwa hoja mbalimbali, amekumbana na rungu la chama chake ngazi ya wilaya na mkoa baada ya vikao vya kamati ya siasa ya CCM wilaya ya Meatu kumtupa nje kwa kutopendekeza jina lake, maamuzi ambayo yamebarikiwa na chama ngazi ya mkoa. Hivyo sasa nafasi ya mwisho ya yeye kupenya jina lake kwa ajili ya kwenda kwenye mchakato wa kura za maoni ikibakia vikao vya ngazi ya taifa, kwa maana ya kamati kuu ambayo imepewa mamlaka ya kufanya uteuzi wa mwisho. Katika jimbo hilo, wagombea waliokuwa wakichuana katika hatua ya awali walifikia 14. Lakini kupitia kikao cha wilaya na mkoa, majina yaliyopendekezwa ni Sita Risinge, Musa Mbuga na Silinde Gumada. Kiujumla, majina yote yaliyopendekezwa ngazi ya wilaya na mkoa hupelekwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM taifa, na kamati kuu hiyo ina uwezo wa kuja na mapendekezo yake ya majina kwa kurejea majina ya awali ya wote waliochukua fomu waliopendekezwa kwa upande wa wilaya na hata yale ya mkoa. Baada ya hapo sasa kikao cha secretariat ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa kinapokea na kuchambua majina ya wagombea ubunge kwa ajili ya maandalizi ya vikao vya uteuzi. Kisha vikao vya kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa kitafikiria na kuteua majina ya wana CCM wasiozidi watatu walioomba nafasi ya ubunge na ili wapigiwe kura za maoni, na hatua zaidi ndani ya chama zitafuata kabla ya kumpata mgombea atakayewakilisha chama katika jimbo husika. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa bwana ambayo imeweza kutufikia, na hapa kila mmoja amezungumza lake. Kama huyu hapa anasema nenda ACT Chapu, lazima tukurudishe bungeni, maana wewe sio mnafiki. Yakasema kwamba inategemeana na nani atatangaza matokeo mzee wangu. Yakaja akasema kwamba anasemaje, CCM hawajawahi kupenda vitu vizuri hata siku moja. Yakaja akasema kwamba tuliyajua haya yote. Huyu akaja akasema kwamba mbona ilitangazwa hiyo? Kwa sababu kwamba msalimie Beno aise shemeji. Okay. Kwa sababu kwamba wajumbe kama wajumbe, kituo kinachofuata ni Arusha mjini. Kwa sababu kwamba Arusha ipi hiyo? Maana Arusha ya Arusha tayari kichwa kimebaki. Huyu akaja akasema kwamba sio wajumbe, huyu ni maelekezo mzee. Huyu akaja akasema kwamba maelekezo hayapingwi, kwa sababu kwamba wamefuata maelekezo. Huyu akaja akasema kwamba hayo maneno sio mageni mjini. Huyu akaja akasema hii nchi bwana. Tumsikilize Mpina, kitu ambacho kiliweza kupelekea, ambacho kinadaiwa kwamba kilipelekea haya yote kuweza kufanyika.
Sasa ni wakati wa salamu za wanakisesa. Kwa heshima na taadhima, naomba nimwalike Mheshimiwa Luhaga Mpina, mbunge jimbo la Kisesa, aweze kusalimia. Karibu sana.
Waite waje kumwona Samia anavyotekeleza.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana Meatu. Tunaukaribisha sana Meatu. Wananchi wa jimbo la Kisesa wako hapa, wananchi wa jimbo la Meatu wako hapa. Mheshimiwa Rais, hotuba yangu itakuwa na vipengele vitatu tu vifupi kwa dakika 5 nilizopewa. Mwanzo nitakuwa na maombi, nitakuwa na changamoto, nitakuwa na pongezi. Mheshimiwa Rais, wananchi wa jimbo la Kisesa kama nilivyosema wako hapa. Naanza na maombi. Moja, Mheshimiwa Rais, umetoka Bariadi kwa barabara ya vumbi kuja Kisesa, kuja Mwandoya, kuja hapa Mwanuzi. Utatoka hapa utaenda Bukundi, utaenda Mkalama, utaenda Iguguno, utaenda Singida kwa barabara ya vumbi. Mheshimiwa Rais, hii barabara ilishafanywa usanifu muda mrefu wa kina na ikakubalika kujengwa na inazo sifa zote, kwa sababu ni barabara ambayo inaunganisha mikoa, mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Singida na mikoa mingine yote. Mheshimiwa Rais, tunaomba leo maliza huu ugonjwa mkubwa wa wanameatu, maliza huu ugonjwa mkubwa wa wanasimiyu. Mheshimiwa Rais, ninaomba kwa niaba ya wanameatu na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kisesa, naomba ujenzi wa madaraja muhimu matatu. Daraja la Mto Sanga litakalojengwa kati ya kijiji cha Isangijo pamoja na Ifungiro wilaya ya Maswa, daraja la mto Sanjo litakalojengwa baina ya kijiji cha Mwashata pamoja na Migato litakalounganisha wilaya ya Meatu na Itilima. Barabara daraja la mto Semu litakalojengwa kijiji cha Mbugabanya litaunganisha na kijiji cha Mwajidalala. Madaraja haya matatu, Mheshimiwa Rais, ni muhimu sana kwa uchumi wa wananchi hawa, na ndio maana unashuhudia hizo shangwe zinazopigwa. Mheshimiwa Rais, katika maombi ninaomba jimbo la Kisesa sasa katika miundombinu hii ya kijiografia, naomba jimbo la Kisesa lipewe halmashauri ya wilaya kwa ajili ya kusukuma nguvu kubwa ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, lakini jambo jingine ni hospitali, kituo cha afya cha Mwandoya. Kwa jiografia hii unavyoiona, naomba kituo kile cha afya kiwe hospitali teule.